Pindukani village in Malindi sub-county are a happy lot after they were connected to the power after years of struggling with firewood and paraffin. More than 300 households are now enjoying power through the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation connected them to the grid as a way of promoting clean energy as opposed to the fossil fuel. The residents noted that the power would help them engage in income generating activities like refrigeration services, welding, and many more.
Wananchi wamewekewa stima, tumewekea meters. So leo ni kuwaelimisha tu jinsi ya kutumia huo moto na jinsi ya kuwasiliana na Kenya Power kama watakuwa na jambo lolote. Kwa mfano stima ikipotea, kwa mfano mita ikiwa na shida, kwa mfano wakitaka kununua token na wasiweze kupata ile token.
Kwa wale ambao wamepata token kufikia saa hii ni 40, lakini kwa wale ambao wamewekewa drop na token zao ziko njiani, tunaamini kwamba zitakuja, ni zaidi ya 100, nyumba zaidi, boma zaidi ya 100.
Wengi sana wanatamaa, biashara ni nyingi sana ambayo inafanywa na stima. Tuseme kama stima imekuja sasa, kama pale kijiweni pale, wamama wanaweza wenda pale wakauza samaki, na kama kuna giza huwezi kuuza samaki.
Hii mafunzo ya stima itatusaidia kwa sababu hata kupitia kwa watoto kusoma itakuwa rahisi, sababu akiwakisha taa ya stima kwa kustadi kwake kutakuwa kwa rahisi, si kama hizi sola zenye tunatumia.